Kwa makini. Huo ni upande mmoja wa kitabu cha maono ya Mungu. Kwa maono ya Mungu, nisikilize kwa makini, ni mawili. Mmoja ni kukubariki. Maono ya Mungu ni kuona ukiwa umefanikiwa. Maono ya Mungu ni kuona ukiwa juu, sio chini. Maono ya Mungu ni kuona maadui zako akija, Mungu anawapiga ngwara chini kule, wanaondoka. Watu wanaimba wimbo, Yesu akija, shetani akikuja, teke ngumi kule chini. Lakini naomba nikwambie, wanapigwa ngumi na shetani, wanapigwa mateke kutoka pale, kwa sababu wameshindwa kuisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wao, na wakashindwa kutenda kufanya yale ambayo walikuwa wameagiza kwa ajili yao. Na ndiyo kosa ambalo walifanya Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, pale ambapo walishindwa kutii sauti ya Mungu, na madhara yake yalikuwa ni mabaya: aibu, kuchekwa na kulaaniwa. Sasa sikiliza kwa makini, kinyume cha baraka, kinyume cha baraka ni nini? Kinyume cha baraka ni nini? Laana. Sasa sikiliza sifa za kulaaniwa, tuanzie mstari wa 14. Na kama unayo hiyo sifa, jiulize jioni leo, mlilie Mungu kwa kilio sio cha kawaida. Baba, kwa nini imetokea hivi kwangu? Sikubali, naomba neema. Nahitaji kuona 2025 nikibadilika katika jina la Yesu. Anasema msipokengeuka kwa maneno, anasema mstari wa 15, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, kama unakuja kanisani kishikaji, usikilize hata mahubiri vizuri. Anasema usiangalie kufanya maagizo yake na amri zake ni kuagizavyo, ndipo zitakapokuja laana hizi zote na kukupata. Anasema utalaaniwa mjini. Ukienda mjini kufanya kazi, laana, hamna kinachotokea. Utalaaniwa kijijini. Ukienda sehemu yoyote, hata umeenda kwenye mji mwingine mpya kabisa, wewe unakuwa na laana, wenzako wote wana baraka, wenzako wanafanikiwa, wewe unashuka chini, kwa sababu mkataba na Mungu wako, na sio kwa sababu wenyewe wanamtii Mungu. Mkataba wao na Mungu wao hauna uhusiano na wewe. Maadamu umeamua kumfuata Mungu wa Israeli, manake lazima uende katika njia alizokusudia yeye. Anasema watoto wako watakuwa wamelaaniwa. Tuna Wakristo wangapi watoto wanakuwa chokola, watoto wanakuwa wavuta bangi, watoto wanaharibikiwa. Kuna tatizo, kuna kuharibikiwa kwa sababu ya laana. Lakini pia amesema ukifanya kazi au biashara haitafanikiwa, itakuwa kawaida sana, na watu watakunyanyasa hata kwenye kazi unaoifanya, watakunyanyasa hata kwenye mshahara, watakunyanyasa hata kwenye chochote, kwa sababu hakuna Mungu ndani yako. Kibali cha Bwana kinakuwa kimeondoka. Anasema utakemewa na kwa watoto, kisa tu umeamua kutotii sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema utajisikia kurudi nyuma, lakini lazima uwe na madeni. Ukishaona na madeni makubwa kupita uwezo wako, jua tayari ni laana. Mpendo katika Bwana, madeni yanaweza kuwepo, lakini yanapozidi uwezo wako ni laana, kwa sababu utakopa na ulipe. Na ubaya wa madeni ya siku hizi, kuna simu moja siku hizi, kuna mtandao unasema, kuna nini inaitwa ni Songesha. Unajua Songesha? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua Songesha? Unajifanya mjui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mpaka anakataa kupokea simu. Kuna watu wametupa laini tena wameokoka. Wamebadilisha, anamwambia mbona mpendo umebadilisha laini ya simu? Anakwambia bwana, ilipotea. Ukimchunguza kwa makini ukikaa unakuta alifanya nini? Alisongesha, sijui alikopa, sijui alifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni laana. Sasa ujielewe, lakini bora ukajirudi ukaanza na Mungu tena kuliko kaendelea kukaa katika laana ambayo ulio. Lakini nasema utafanya kazi, atakula mtu mwingine. Utalima shamba, watakula wadudu. Utalima mazao, watavuna vitu vingine. Ndio maana unaweza kukuta mtu ameamua kutokuja kanisani, anaenda kulima. Naomba nikwambie, anajipa laana ambayo sio ya kwake. Alafu mambo yakiwa ovyo, anakuja mchungaji, mchungaji, nimeenda shambani, shambani kuna matatizo. Naomba nikwambie, namwangalia, tunaomba kwa pana, unajua kuomba kwa pana ili umtie moyo tu, tuombe Mungu akusaidie. Lakini unajua tena imeshakwenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu adhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Ndio maana nakuwa kusisitiza mambo ya msingi, kujua kipi cha Mungu na kipi ambacho sio cha Mungu. Lakini anasema kitu cha ajabu sana. Anasema ukioa mke, mume atatafuta mchepuko. Hata ukiolewa, hata ukipata mke, mke lazima achepuke na yeye. Kwa sio kila michepuko ni kwa sababu ya mtu mbaya, ni kwa sababu mtu analaana. Lakini anasema Lakini ule mstari wa 22 anaongea kitu ambacho kipo mpaka leo. Sikiza kwa makini. Naongea kuhusu maono ya Mungu. Kwa Mungu ametupa maono ya aina mbili. Ametupa maono ukiamua kufuata njia zake na kutembea na Mungu wako, baraka zako hizi hapa. Ukiamua kuacha Mungu, ukaamua kufuata njia zako mwenyewe, maana na huko unachanganya. Naomba nikwambie ni bora ukaenda kumwabudu mganga kienyeji kuliko kumchanganya Mungu. Ukimchanganya Mungu na shetani, wewe nyumbani utapigwa vibaya kuliko hata mtu anayemtumikia shetani mwenyewe. Ndio tatizo la mambo ya kimungu. Kwa anasema ukiamua kuchagua njia nyingine sio ya Mungu, au unamfanya Mungu au unasikia sauti ya Mungu unaamua kutofuata na kutii, anasema magonjwa haya lazima yakupate. Mtu angalie mstari wa 22, ile Kumbukumbu 28:22 anasemaje? Anasema Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Ndio maana tunakwambia magonjwa ni laana. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, wala haijaficha. Anasema. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema kwamba magonjwa hayaletwi na Mungu. No. Mungu anaweza kuleta chochote. Hajasema shetani atakupiga. Amesema Bwana atakupiga na kifua kikuu. Sikiza kwa makini. Kwa homa, unashinda kila siku tu mwili wako upo upo tu. Mgonjwa. Na homa ina maana vitu vingi. Unapokea kifua kikuu maana yake magonjwa ya kifua na kadhalika, magonjwa yote yanasema ya kifua. Homa maana yake magonjwa ya kichwa na mwili mzima, baridi, kutetemeka. Anasema na kuwashwa ukurutu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hali ya moto, na kwa upanga, na kwa ukaufu. Ukaufu ni ngozi, tunakuta ngozi ya engai umekauka, upo tu. Anasema na kwa koga, sijui mnajua koga, nitaonyesha picha siku moja. Navyo vitakufukuza hata uangamie. Magonjwa ni laana, asikudanganye mtu. Magonjwa sio mpango wa Mungu. Magonjwa ni kwa ajili ya wana wa uasi. Lakini kusoma mstari wa 27 anaongeza magonjwa mengine pale. Mstari wa 27 tusome pamoja. Anasema Bwana atakupiga kwa majipu. Anasema na kwa bawasiri. Unajua bawasiri? Wangapi wameshajua? Unajua bawasiri? Bwana Yesu asifiwe. Unajua bawasiri? Unaenda uwani unashangaa mambo magumu. Anasema na kwa pele na kwa kujikuna ambapo hupati kupona. Sikiliza kwa makini. Ameongeza neno, anasema hupati kupona. Kwa hiyo kuna maana kuna vingine vinaweza kutokea, unafanya nini? Unapona. Lakini unapokuwa na magonjwa, kwa sababu ni kawaida kusikia baridi, unavaa koti. Usiposikia baridi maana yake sio mwanadamu. Lakini ukivaa koti bado unasikia baridi, ukienda kwenye moto bado unasikia baridi, hiyo ni laana. Waweza kwenda mpaka kunywa dawa, sio tatizo, sijakwambia kwenye kitu kibaya. Yawezekana umepigwa mpaka na magonjwa, Mungu atakuondolea magonjwa, lakini magonjwa inawezekana umefanya kitu fulani kimetokea, magonjwa yameingia. Hospitali anakwambia haoni kitu, au anakupa dawa hauponi. Jua ndio maana tunaanza kuuliza mtu kuhusu maisha. Sasa ni wachache ambao wanaweza kusema ukweli. Ukisoma mstari wa 35 tena anaongeza magonjwa mengine, anasemaje? Anasema Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito. Anasema usiopata kupozwa tokea wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Mpendwa katika Bwana, ukienda mstari wa 60 na 57, mstari wa 60 57, anasema kama hutaki kutunza kuyafanya maneno ya torati hii yaliyoandikwa katika na kuiacha njia na fahari ya Bwana, anasema ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu. Mapigo, kuna watu wengi wana mapigo, wapendwa katika Bwana. Anasema na mapigo ya uzao wako aishi kwako mpaka uzao wako. Anasema na mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana. Anasema na magonjwa mazito ya kudumu sana. Sasa mtu akikwambia kwamba ugonjwa ni majaribu, mpendwa katika Bwana, sio kweli, ni laana. Magonjwa sio baraka. Magonjwa yapo katika dictionary ya Mungu, katika kitabu cha ratiba ya Mungu. Magonjwa sio sehemu ya Ukristo. Magonjwa Yesu Kristo alimaliza pale msalabani. Lakini anamalizia mstari wa 60, naye atakurejeshea maradhi yote ya Misri juu yako, Uliokuwa ukiyaogopa nayo yakaambatana nao. Ndio maana mtu ambaye aliokoka akarudi nyuma, aisema mapigo yake ni mabaya, unamwonea huruma. Watu wengi wanatoka wamemwacha Mungu, wanajibaraguza, wanajionekana. Baada ya muda sio mrefu mambo yanageuka, matatizo yanaendelea tena. Lakini Biblia inasema kwamba utalima shamba, mvua itazuiwa, itanyesha. Inawezekana kuna mvua inanyesha kwa sababu kuna watu fulani wanaomba, lakini unaweza kushangaa mashamba ya watu ambao hawajaokoka mvua zinanyesha. Ni kwa sababu umeamua kumfuata Bwana, amekuahidia baraka na laana. Mungu hana katikati. Kama umeamua kwenda naye, nenda naye kweli kweli. Kama umeamua kutokwenda naye, acha. Lakini nakushauri, ukiacha unajiachia kwa chakula kitamu cha shetani. Ni bora.